Kuchelewa kwa kufunguliwa hii zahanati, masumbufu tunayoyapata kwa sababu akina mama wanapata tabu kutoka hapa kwenda mpaka Kashishi au kutoka hapa kwenda Nyarugusu au kutoka hapa kwenda Rwamgasa, ni mbali sana. Kwa hiyo wamama wengi unawakuta wametoka hapa saa 12 kwenda kwenye huduma ya afya, wamepeleka mtoto chanjo, anarudi hapa saa 8, saa 9 au wakati mwingine saa 11 kwa sababu ya umbali. Na sasa yani kwamba hospitali hii ikiwahi kufunguliwa, nafikiri akina mama watafurahi sana, wakiwemo na akina baba, kwa sababu ule mtiririko uliotolewa kwamba baba na mama waongozane kwenda hospitalini ilikuwa ni changamoto kwa wajawazito. Walikuwa wanahangaika sana mpaka kwenda kwa balozi. Balozi aidha asiwepo, naye anasema naenda kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji naye anasema kwamba mimi sikuandikii wewe, una mume wako. Mume wake naye amesema kwamba nenda kaombe tu barua, na fulani aliomba akaenda kupima. Kwa hiyo wamama wengi wamepata hiyo athari kwa sababu walikuwa wanaenda peke yao mpaka wanasaidiwa na barua za wenyeviti wa vitongoji. Wengine walikuwa wanaenda kuwazima mabodaboda, bodaboda aliyempeleka anaona atachelewa kupima, anaenda kumshika mkono, twende ukawe mume wangu. Naona? Kwa hiyo hizo athari zilikuwa zinatokea. Na hapo sasa wakati mwingine wamama wengine tuseme kwamba akirubunika sana, tayari lile libaba linajijengea hoja, yana kuwa kama hawala yake. Unaona? Kwa hiyo hizo athari zilikuwa zinatupata, hata sasa bado zinatupata kwa sababu hospitali yetu bado haijafunguliwa hii zahanati. Wamama bado wanapata tabu sana.
Tunasumbuka sana, yani tukienda zahanati Kashishi lazima yani uwe umesumbuka, ukijifungulia njiani utoe faini 20,000. Nyarugusu ukienda ukijifungulia njiani utoe faini 20,000. Ukichelewa kupeleka mtoto kliniki utoe faini 20,000. Sasa hapo tunashindwa kuelewa ni maana gani sasa.
Nimefika hapo nimeiona zahanati ile pale inaonekana imekamilika. Nikauliza hilo jingine ni nini? Wakasema hii ni 2 in 1, yani nyumba mbili katika nyumba moja. Za kazi gani? Kwa ajili ya daktari. Sasa nikabaki na maswali. Hii zahanati imekamilika lini? Wanasema miaka miwili iliyopita, miwili au mitatu iliyopita. Ni kweli uongo? Nilianza kuuvaa ukuu wa wilaya ghafla kwamba kwa nini hii hela ya serikali imesimama hapa muda mrefu na wananchi hawapati huduma, wanakwenda mbali. Lakini niseme namshukuru Mungu amenipa hekima, nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya wa sasa, naye amekubali kwamba wiki ijayo atafika hapa kuona hiki kilicho hapa na kazi hii ianze mara moja.
Kwenye upande wa afya nimezungumza juzi, nikampigia DMO, yani daktari wa wilaya, nikamwambia daktari wa wilaya unanitakia nini kama hii zahanati imeshakamilika? Akasema hiyo kazi naifanya muda sio mrefu. Ninavyozungumza mpaka sasa hivi hatua ya awali imeshafanyika. Sasa hivi ameleta vifaa na rangi kwa ajili ya kurudishia. Kama nasema uongo watu wa Buziwa mseme. Kweli. Ina maana mtaalamu atakuja sio muda mrefu ili huduma ianze kufanyika.